Penda Diamond kuwa na umeona dakika 0 tu mtandao umechafuka na nini na vitu kama hivyo.
Naona tu mambo yaliwaka vibaya mno.
Wanapenda kama watu wanavyopenda kapo ya Rayvanny na Paula sasa hivi.
Japo wanasema wameamfoliana hawa watu.
Wewe hakuna va kuamforiana, walikuwa wanachezea akili nyie wa Tanzania. Si ndio mnavyopenda? Basi wanapita na nyie humo humo.
Basi wanasema Paula anasoma kweli kwa staili hii.
Paula anasoma. Yupo vizuri. Yupo vizuri. Anasoma.
Mange kweli tu yaamini kwa asilimia ngapi?
Uongo. Sasa hivi si unajua Mange anakuza EP yake, kwa lolote la uongo la ukweli mtegemee tu ili EP yake iende, lakini hakuna ukweli wote.
Okay. Kufanana kwa vitanda ambavyo wanatumia Rayvanny na Fahyma.
Kufanana kwa vitanda, ile vitanda si kwani Rayvanny alimwachia kila kitu yule nani mwanamke? Alimwachia kila kitu. Kwa hiyo mimi naweza nikachukua video yangu ya zamani ya nyuma nikairudisha, kwa sababu mwanamke sio mtu wa kuposti hivyo hata kwa snap. Kwa hiyo labda kazihifadhi sasa anazirudisha matukio moja moja. Mimi nina 100%. Mimi ndo shuhuda, niko pale. Mimi ndo kizabizabi na kisalata hasidi mwiko.
Taki penzi lirudi.
Leo mpaka kiama hawezi kurudiwa.
Kwa kitanga yule lakini.
Nipo wewe utanga wapi wewe? Tanga ndo nini? Tanga ya chiki. Alokuambia sasa hivi, zamani kwa Tanga hawezi kuachika, lakini sasa hivi wanaongoza kuachika Tanga kama muhimu zaidi kwao wewe. Wanaachika hatari.
Naona alikuwa amejipanga kabisa, amejidhatiti kwamba mimi siwezi kuachwa.
Subutu, subutu anatembea na roho ya Rayvanny.
Lakini Rayvanny anampenda bado Fahyma.
Ampende, anampenda mwanae. Mwanae ndo anampenda.
Okay.
Na sisi very soon tunafyatua cha kwetu kudadeki.
Mtu mwingine.
Ala, tulia. Ndio maana kwamba hivi mwezi wa 12 mpaka uishe, mimi nadhani yani nitakuwa nipo hoi Januari, sitaki interview ya mtu yoyote. Nimechoka vibaya mno. Kwa kuwapa raha watu wangu.
Bado tunaona ambacho kinaendelea kwa Rayvanny sasa hivi, na imekuwa kama watu wanamuattack sana Paula. Ni kama wanataka kumpoteza hivi kwenye ile nani ambayo tulikuwa tunaona pamoja.
Wanajaribu kufanya hivyo, wanataka iwe hivyo, lakini haiwezekani kuwa hivyo. Unajua yeye ndo katoka mwenyewe, hajafukuzwa. Yeye mwenyewe ndo alianzisha chokochoko, kasumba, mavimaji, maneno maneno, mpaka bwana kaamua kumwacha. Yeye wenyewe Paula alikuwa hayupo. Paula kaja kufuatwa baada ya alivyosikia Paula yupo ndani ndo akataka kuja kujirudisha. Lakini wala mtoto wa watu hasmilati, mtoto anajua kumlea mume, mtoto anajua matumizi ya mume, mtoto anajua kupika, mtoto afugi kucha, yule akifuga kucha kwa dharura. Mtoto haijui photoshoot itokee tu ashinikizwe na mtu. Lakini mtoto wa kike unashinda studio utafikiri ni makamela kweli? Picha nyingi ndani kupika hujui. Kitu gani?
Mama Tom Kaka kafanya nini tena? Nasikia hela surgery kakimbia bana.
Nani?
Mama Tom Kaka.
Mama tu. Uzuri halama jamani, alhamdulillah. Jamani wanawake wenye vitambi piga kelele, baki na vitambi vyenu mradi ya viwawashi basi kaeni navyo hivyo hivyo. Kitambi sio we, kitambi sio ugonjwa. Wanawake wenye vitambi jivunieni vitambi vyenu vya upolo, vya uzazi, kaeni navyo hivyo hivyo. Tuluki usiende kwa sababu mambo yenyewe kuadabika mjini.
DM imekuja nyingi kwamba hela haijalipwa ya surgery.
Sema hayo yapo. Mimi siwezi kusema cha uongo kwa sababu sija kuwepo kwa shuhuda na yule bibi sijamuona muda mrefu. Yasema hayo yapo, kama hayapo yaje, kwa sababu story imeanzia Kenya huko huko, basi na tuchukue hivyo hivyo ilivyo, kama anadaiwa kweli, kwa sababu tunaona alhamdulillah sasa hivi mambo bugide. Mzigo umetaradadi kidogo, bibi kapendeza, basi tumwambie tu kama niko. Na wale watakuwa madaktari wa Wema Sepetu wale wa Kenya wale walomfuata ndio wale wale wana viherehere wale, usipowatangaza wamekutangaza wao.
Sasa ni vingi. Kwa tayari pale.
Wale yani haya umenikumbusha, ni wale wale madokta wa Wema Sepetu walokuja hapa kumsumbua Wema, ndio wale wale wanamsumbua Tanasha sasa hivi. Tanasha mama lipa.
Alipe hela za
Wanadai wale, wanadai mama mama mama, unazalilika mwezi mzima.
Wema alirudisha madeni ya watu, ina maana au wale watu kumpoteza.
Wewe madegi, wewe habari nyingine wewe. Waliondoka na hawakurudi tena. Dadeki. Wale wale ndio watakuwa wale wale madaktari wa Kenya.
Tanasha alipe. Nasikia kuna msanii wa Nigeria wanamvizia vizia.
Naye asilipe bwana. Yule sijui nani Omalei ndio anamendea.
Malay.
Wataenda wanaenda na wote wapole wale. Mimi ruksa kabisa. Yule ruksa wameendana kwanza Handsome Boy na yule Sister Du, basi mambo kama Omalei chukua hela za Nigeria mlipie mkeo deni la Turki.
Musa kajitahidi.
Nani?
Musa imembana mpaka kaamua kuyamwaga sasa. Bwa.
Bwana. Sasa sisi ndo raha ya umbea. Raha ya umbea uchokonozi vingine ambavyo watu hawavifahamu. Tumembana kabanika.
Vipi limekolea kwa namna hii kweli dada yetu Bongo Movie?
Dada yetu Mbogo Movie bwana ana mimba miezi miwili Aunty Ezekiel sasa hivi. Anakaza kutema tema mate kikavibato kutema mate ya utosi.
Mdogo wake Noma ni sasa hivi.
Yaani sasa hivi nakuwa naye mbali, nakaa naye mbali. Anti kila saa anatembea na kikopo hivi cha Versace. Anatema mate yule bibie jamani. Mama. Akusa kapiga mwingi. Anakwambia kama Mwarabu, kumbe kutoka Tanga. Anapiga
Sasa ngapi ngapi Moze Iyobo kuu sasa hivi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi ukiniambia ngapi ngapi naweza nikakwambia kwa Kusa 90, kwa Moze naweza kumpata 20 kwa sababu simuelewelewi, mapenzi lake yenyewe inafanana na rangi yake ya mwili.
Ruby pia naye simuelewelewi.
Ruby bwana naye akae toto nyimbo dadangu, kaa tulizana, utapata mwenzako, utaole. Ukiita hivi mtu akitaka kukuchumbia tu dadangu olewa. Kwa sababu ndo bahati yako ya mwisho, olewa. Huyu Kusa sasa hivi kashakamatika na mtoto wa Kinyakyusa. Sikujuaga kama Wanyakyusa kama wanajua mahaba.
Mama anatoa vijembe.
Sikujua Wanyakyusa kama kichukulia mwanaume wewe unakimbia mbio. Wanyakyusa wote piga kelele. Wanyakyusa hapo vizuri.
Kwa hiyo no anakuja mdogo wake.
Nimewakubali. Kwanza style anayotumia Aunty Ezekiel ni 442. Aunty Ezekiel anachukua, anamtaka mpaka mtoto wa Ruby amlee. Yaani anamshawishi mume wake amchukue. Unajua anamteka, kachukua mama ndugu zake wa Kusa wote kawakumbatia.
Alia awe kwenye familia.
Kwamba Ruby asipate tena nafasi ya kupiga simu kuuliza mnaendeleaje. Yani kawateka. Iko vizuri Mnyakyusa. Yule namfananisha na Donieni, Aunty Ezekiel. Kama Donieni. Na anapiga zote.
Noma kabisa. Watu wamekuwa wakijiuliza sana Mbosso na Zuchu. Hawa watu wapenzi wao ni kina nani? Wamekuwa wakiyazungumza mapenzi yao kama kwenye mahusiano hivi, lakini haifahamiki bado.
Penzi kama bilinganya. Muda wake ukiisha basi linanyua taratibu. Wazunguke, wafiche. Halifichiki. Haba halifichiki. Ukimpenda mtu nafsi inapapatika hivi, nafikiri umekula tambi za Msomali, unakulia juu juu au unasokota mlenda. Kwa hiyo wazunguke, tutajua, na tukijua la kwao ndo linakuwa kubwa kuliko haya ambayo tunayafahamu. Tukae kwa kutulia, mwezi ndio huu hapo unakuja 12 tunaumaliza mwaka, tutajua yote na nitafunguka yote. Unajua mimi sibakishi kitu. Na hifadhi ya Diamond tutaki mingine yote na mwaga.
CEO anarudi, mapokezi yake vipi?
Diamond.
Aiwakilisha nchi Rayvanny.
Rayvanny tunaenda kumchukua airport pale kijana yetu, tunampeleka kwanza mbuga za wanyama kutangaza utalii wetu wa ndani, tukitoka hapo, yani hivyo Kilimanjaro na nini, kwa sababu hivi ana jukumu zito zito kuitangaza nchi Rayvanny. Hajafanya kwanza kile kitendo cha kumwimbisha yule jamaa Kiswahili tu ametisha sana. Yani saluti kwake. Yani kubwa kubwa. Kwa mtu mpumbavu huwezi kuelewa kitu gani kafanya Rayvanny, lakini kwa sisi wasomi tunajua yeye kaitangaza nchi kwa njia ya kwake yeye. Yule kaitangaza lugha ya Kiswahili bila mwenyewe kuifahamu kama anatangaza lugha ya Kiswahili. Safi sana. Afu Rayvanny kiuzuri afajaimba lugha ya kwao yule jamaa. Safi kabisa. Kwa hiyo atavutiwa yule, atakuja Tanzania, atawaona wasanii wengine, ataenda kwenye mlima Kilimanjaro, ataenda kwenye mbuga zetu za wanyama, katuingizia kipato, maisha yanaendelea. Hata watu ana followers wengi yule jamaa. Watu watamfollow yule jamaa, watamfollow Rayvanny, wakishamfollow Rayvanny, atafollow, ataona mali asili na utalii wa Tanzania. Vile ndio tunavyotaka. So unaenda ndio umeona sasa heshima aliyopata.
Rayvanny imemposti
Umeona heshima aliyopata.
sana.
Yaani yule Rayvanny sanamu lake sijui achongewe wapi.
Unaingia Mbeya pale.
Rayvanny achongewe pale pale kwa ule msanii wa vijiti Miadarati, baba Miadarati, pale pale getini, akitoka tu amuone mwenzie huyu hapa, ili ashikwe na hasira afanye vitu vya maana, sio kuwapa umbea watu wa Instagram.
Na Kerima story.
Wao wasiojielewa.
Asante.
Haya.